Mtazamaji, huku kaunti zikisubiri pesa zilizopitishwa leo kuzifikia, notisi iliyotolewa na baraza la magavana kuzitaka serikali za kaunti kuanza kusitisha baadhi ya huduma na kutoa likizo ya lazima kwa wafanyakazi wao ilikuwa imeibua hali ya sintofahamu, huku magavana wakitofautiana kuhusu amri hiyo. Baadhi ya kaunti zimeanza kutekeleza agizo hilo, ilhali nyingine zimekuwa na msimamo tofauti. Aidha, raia wengi wamekerwa na notisi hiyo wakisema haijazingatia maslahi ya umma. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Huduma za afya ziliendelea kama kawaida katika hospitali nyingi humo nchini siku moja baada ya baraza la magavana kutangaza kwamba kaunti zitaanza kusitisha baadhi ya huduma, hasa za kulazwa kwa wagonjwa, mbali na wafanyikazi kupewa likizo ya lazima kutokana na ukosefu wa fedha. Katika kaunti ya Mombasa, wahudumu wa afya waliendelea na shughuli zao huku wizara ya afya ikisema inategemea kodi inayokusanywa katika kaunti. Hali ilikuwa shwari pia katika kaunti ya Mandera na Bungoma.
We in Mandera will not be able to comply, hence our operations will continue until such a time the situation dictates by itself total shutdown.
We have still had patients who required admissions. They have been admitted. Our ward rounds have gone on as usual. Our outpatients have been seen as usual.
Yeye ana mamlaka gani ya kufunga hospitali ama huduma yani yeye ndiye serikali, yeye ni mkuu wa serikali. Hii serikali yetu sisi lazima kaunti iendelee na huduma na maendeleo iendelee.
Na huko Kisumu na Kakamega, wafanyikazi wa kaunti wametakiwa kwenda likizoni, huku ikisemekana kwamba ni idara muhimu za afya pekee zitaendelea kutoa huduma. Kaunti za Nyeri, Meru, Kiambu na Machakos ni miongoni mwa kaunti zinazotishia kusitisha huduma kama alivyoagiza mwenyekiti wa magavana Wycliffe Oparanya.
From today, the county government of Meru is shutting down all its operations as guided by the county secretary in his circular.
As Council of Governors, it is not that we derive any pleasure whatsoever in suspending or scaling down any service, but we are being pushed by the circumstances of the day.
Madiwani hata hivyo wamewaonya magavana dhidi ya kutatiza huduma za afya nchini.
Counties, in consultation with the Controller of Budget and the National Treasury, be allowed to utilize local revenue at source to ensure that the delivery of essential services, particularly in the health sector, continues uninterrupted.
We don't shut down our hospitals, we don't shut down. And it's not a simple matter. The shouting match between governors and senators is unnecessary because the Supreme Court has already given directions. I want to urge the Council of Governors to sit down with the Treasury as guided by the ruling of the Supreme Court, agree on how they are going to receive 50% of the allocation as is provided for, as they wait for the formula to be agreed upon. No county should be shut down because there is a way they can receive resources.
Kevin Mutai, NTV.